Waziri wa Maliasili na Utalii Angellah Kairuki ametembelea katika viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya kutazama namna ambavyo wamefanya maandalizi ya Sabasaba katika banda la Maliasili na Utalii. Mara baada ya kumaliza kutembelea mabanda yote yaliyomo ndani ya banda la Maliasili na Utalii, aliongea na waandishi wa habari na kueleza namna ambavyo wamejipanga kukuza utalii nchini.
Zake na vyuo vyetu tumewashirikisha pia wadau wetu wengine katika sekta ya utalii, wadau wetu wengine katika shughuli za wanyamapori, wadau wetu wengine katika shughuli zima ya masuala ya misitu, asali na mengineyo. Kwa kiasi kubwa wadau wengi, kwa kadri nilivyokuwa nafanya mahojiano nao, wamefurahi sana. Kwa mara ya kwanza, kwa mfano, tumekuwa na Serena Hotel katika banda letu, na tunaamini katika miaka ijayo tutaweza kupata wadau wengi zaidi pia katika sekta ya hoteli na ukarimu. Lakini pia tumeweza kupata nafasi kutembelea vyuo vyetu ambavyo kama mnafahamu imekuja kipindi mwafaka. Vyuo vyetu vingi vya mafunzo katika Wizara ya Maliasili na Utalii, vyuo vya misitu, vyuo vya wanyamapori na vinginevyo vinaanza mwaka wa masomo mwezi wa 9. Kwa hiyo ni fursa nzuri pia kwa wazazi, kwa walezi, lakini pia kwa wanafunzi ambao wamehitimu mafunzo yao ya kidato cha 4 au ya kidato cha 6 kuweza kupata nafasi ya kuweza kujua anaweza kuendelea wapi katika elimu yake ya juu zaidi. Tunawakaribisha kwa kweli wanafunzi wote, tunawakaribisha wazazi na walezi waweze kuja kutembelea mabanda yetu, watembelee mabanda letu la au meza yetu ya Mweka, chuo cha Mweka, Olmotonyi, chuo chetu cha Fiti, lakini vile vile chuo chetu cha Pasiansi, chuo chetu cha ufugaji nyuki BTI na vyuo vingine mbalimbali ambavyo viko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Tunaamini itakuwa ni fursa nzuri kwao waweze kujua wangependa nini. Kama ni mpenzi wa kujikita katika masuala mazima ya ufugaji nyuki na uchakataji wa asali, basi hapa ni mahali pako. Kama ni mpenzi kwa ajili ya kwenda kuwa askari wa wanyamapori na shughuli zingine katika uhifadhi wetu, basi hapa ni mahali pako. Kama na wewe ni mpenzi wa kuwa mtaalamu wa taxidermist kwa ajili ya kutengeneza ile ngozi za wanyama, kuweza kuzifanyia, kuziongezea thamani zaidi na kuweza kuzitumia, basi hapa ni mahali pako, ni sehemu sahihi. Wataalam katika vyuo vyetu wako, tunawakaribisha sana. Lakini pia tunacho chuo chetu cha utalii, National College of Tourism, na yenyewe pia wako wataalamu wetu hapa. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kuanzisha biashara za utalii, tunayo TTB wako hapa, lakini pia idara yetu ya utalii wizarani ambao wanahusika na masuala mazima ya usajili, pamoja na wataalamu wetu kutoka katika kanda mbalimbali zilizoko chini ya idara ya utalii chini ya wizara yetu, nao pia wako tayari kwa ajili ya kuwasaidia, kwa ajili ya kuwaongoza ili muweze kujua taratibu zinazopaswa kufuatwa ili nawe uweze kushiriki kuwa mmoja wa biashara, mtaalamu na mdau katika sekta yetu hii nzima ya utalii na maliasili. Karibuni sana, tunawakaribisha. Lakini la pili, pia tunao wakala wa misitu TFS, na wenyewe wamefanya kazi nzuri, wanao wadau wengi ndani, wako watu wanaozalisha miche, utakuja utapata ushauri na mwongozo bora wapi utapata mbegu za miche yetu na miti ya asili, lakini na mingine ya kibiashara, wapi utapata mbegu za miti ya matunda, wapi pia utapata pia miche hata ya maua, tena kwa gharama nafuu kabisa. Lakini pia utaongozwa katika wilaya yako unakotoka uende wapi pindi inapotokea una mahitaji ya miche. Tunawakaribisha Watanzania wote, tunayo malengo ya ilani ya kuendelea kuongeza upandaji miti. Karibuni muweze kutumia nafasi hii muweze kujua nini cha kufanya ili kuweza kuongeza idadi ya upandaji miti, lakini sio upandaji tu. Tunataka swala zima tubadilishe sasa msamiati iwe ni kukuza miti, kwa sababu unaweza ukapanda lakini isimee, unaweza ikamea baada ya muda isiendelee. Ndio tunasema kukuza miti, au Kiingereza tuende zaidi, badala ya tree planting tuelekee pia katika tree growing. Kwa hiyo ni wakaribisho wa Tanzania nako katika swala zima la miche, misitu na miti, wataweza kupata fursa na wakati mzuri wa kuweza kuongozwa. Lakini vile vile mtaweza kujionea nishati safi za kupikia ambazo ni mbadala. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kuhamasisha matumizi bora ya nishati safi ya kupikia. Utakapotembelea banda letu la Maliasili na Utalii, utaweza pia kupata nafasi kuweza kuona wadau mbalimbali ambao wanajishughulisha na nishati hizi safi za kupikia. Utaona watu wanaotumia majiko ambayo yanatumia umeme mdogo na kadhalika na kadhalika. Lakini pia utajipatia dawa za asili. Kama unavyofahamu, sisi tunakuza misitu yetu ya asili.
Utaweza kununua dawa zingine za ganzi. Kuna wengine ukienda kuangalia unaona kuna waliopooza za kusugua kwenye masaji, kuchua misuli na kadhalika na kadhalika, za lishe na mengineyo. Yote haya zinatokana na misitu yetu. Tunawakaribisha sana pia waweze kutembelea. Lakini mwisho kabisa tutaweza kujionea bidhaa za asali. Wamama wengi wamejitokeza, mfano kama Tabora wako wamama wa mizinga ya Mama Samia, wako wamama zaidi ya 3,500, lakini pia na mikoa mingine tumeona Kigoma kupitia Kakonko na kwingineko wanafanya kazi nzuri sana. Ukienda kuona banda la TAWIRI pia ambao wanafanya tafiti zetu za masuala mazima ya ufugaji wa wanyamapori, lakini pia nao wanaangazia na kushauri zaidi katika suala zima la ufugaji nyuki, lakini pia uchakataji. Kujiingiza katika shughuli za ufugaji nyuki, shughuli ambazo kwa kweli kwa wewe kijana, wewe baba, wewe mama, zinaweza zikakupatia kipato kikubwa. Mfano, katika mwanakikundi mmoja katika banda letu la TFS humu ndani kuna mama wa kikundi kutoka Tabora wa mizinga ya Mama Samia, kwa mwezi anapata si chini ya wastani wa milioni 1, na hafanyi kazi muda wote. Anapata nafasi pia ya kufanya malezi kwa familia yake, anapata nafasi ya kwenda kufanya shughuli zingine za kiuchumi na uzalishaji ikiwemo kilimo na nyinginezo, lakini bado anafanya shughuli ya ufugaji nyuki na uzalishaji wa asali na anapata kipato. Mimi niwakaribishe sana vijana ambao hawana ajira. Tunayo nafasi nzuri kupitia mfuko wetu wa misitu, wanaweza wakaomba, ziko fursa mbalimbali, tunauita TAF.